Wakati Polycarp Cardinal Pengo anafariki, taratibu za mazishi zinafanyika hadi kuzika kwake Pugu, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kiongozi huyu wa Kanisa Katoliki la Tanzania, MwanaKwetu alikuwepo Musoma mkoani Mara, ambapo ni jimbo Katoliki la Musoma nchini Tanzania. Kwa hakika wiki hizo za mwishoni mwa mwezi Februari mwaka wa 2026 zilikuwa na majukumu mengi kazini kwa MwanaKwetu, na hasa juma la kuhitimisha mwezi Februari, ambapo kulikuwa na vikao vingi na ziara kadhaa za viongozi wa mkoa wa Mara hata za kitaifa kufika mkoa huu nyumbani kwa mwenye heri Julius Kambarage Nyerere. Naye mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi, wakati huo ambaye ni Mwanglikana, alitembelea wilaya zake mbili, Serengeti Februari 25 na Tarime Februari 27 mwaka huo huo wa 2026. Huku MwanaKwetu kwa kazi aliyokuwa anafanya, ziara zote hizo alipangiwa awepo katika maeneo haya. Awali MwanaKwetu alipanga katika ratiba yake ya mwezi Machi 2026 awepo jijini Dar es Salaam, huku ratiba ya mazishi ya Kardinali Pengo ilikuwa Februari 28, 2026.
Bwana awe nanyi. Mungu amempa mwanadamu uzima kwa wema wake mkuu. Amewapa matumaini ya kufufuka kwa wale wanaosadiki ufufuko wa mwanae. Tunamwomba Mungu wa rehema zote awabariki. Nasi tulio hai ametujalia msamaha wa dhambi zetu. Awaweke na marehemu wote mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na MwAnA na Roho Mtakatifu ashuke na kukaa nanyi daima. Tumtukuze Bwana.
Kwa bajeti ya MwanaKwetu na mambo mengi ya mwezi Januari, Februari na Machi, kama vile malipo ya karo za watoto na jamaa zake kadhaa, miezi hii huwa ni migumu kidogo kwa wazazi wenye watoto wengi. Hivyo ni miezi ambayo Watanzania wengi wanawekeza katika malipo ya karo na sio kitu kingine, na maisha yao huwa magumu, lakini kupanga ni kuchagua. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa MwanaKwetu. Kwa hiyo MwanaKwetu alikuwa na bajeti ya kuwa Dar es Salaam, kufika huko kwa njia ya basi na sio ndege au chombo kingine chochote, ambapo nauli ya basi ilikuwa kama shilingi 100,000 za Kitanzania, sawa na dola 40 za Kimarekani kwa mwaka wa 2026. Hivyo basi MwanaKwetu japokuwa alitamani kumzika Polycarp Cardinal Pengo, MwanaKwetu alishindwa kwa hoja ya kufika huko Dar es Salaam, kazi tele zilizomzunguka na gharama ya yeye kushindwa kukata tiketi ya ndege.
MwAnA kWeTu sio mgeni wa Pugu, ambapo pale kuna familia kadhaa za Wakatoliki wa enzi hizo, na hata kama MwAnA kWeTu angefika Pugu katika maziko haya na familia yake nzima, angewekewa chumba cha kulala yeye na familia yake nzima. Familia mojawapo ni ile ya marehemu Samjela pale Pugu mjini, ambaye aliwahi kuwa afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye alimwoa dada wa Kingunge Ngombale Mwilu. Na familia nyingine ya Wakatoliki wa zamani wa Pugu ni ya Peter Pinda, huyu waziri mkuu wa pili wa serikali ya awamu ya 4 wakati huo. Pia Pugu sio mbali na nyumbani kwa MwAnA kWeTu pale Mbagala. Hivyo MwAnA kWeTu kama angefika Pugu, angeenda kuzika Pugu, basi kufika pale na kukaa Dar es Salaam gharama ilikuwa nafuu. Kwa hiyo MwAnA kWeTu kwa hoja ya kipato hakuweza kwenda kumzika Kardinali Pengo pale Pugu, lakini MwAnA kWeTu alijaliwa na matumaini makubwa na furaha tele kwa uwepo wa Wakristo kadhaa kutoka parokia Mbagala na parokia zote zilizozaliwa kutoka parokia Mbagala, ambayo ni parokia ya asili ya MwAnA kWeTu kwa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kwani ukoo wa Makwega ndiyo mojawapo ya Wakristo wa awali waanzilishi wa parokia Mbagala iliyoanza mwaka 1975, na hata wanakwaya wa kwanza kwanza wa kwaya ya Mtakatifu Antoni wa Padua walikuwa ni mabinti Makwega, shangazi wa MwAnA kWeTu, ambapo kiongozi wa kwaya hii alikuwa huyu huyu Peter Pinda.
Ulikuwa nami ila mimi sikuwa nawe. Vitu ulivyoviumba vimenitenga nawe. Umeniita, umepiga kelele, umepenya uziwi wangu, umeniangazia mbele, ukaniondolea kutokuona kwangu.
Awali parokia hii ilikuwa pale Kituo cha kiroho Mbagala wakati huo. Kwa hakika Kardinali Pengo hajakwenda mkiwa. Watu wa Mbagala walioshiriki mazishi haya mmeniwakilisha vema, mmemwakilisha vema ndugu yenu MwanaKwetu. Hata watani wa MwanaKwetu wa Fipa wote mmemwakilisha vema MwanaKwetu, huku MwanaKwetu akiwapa pole kwa kufiwa na mzee wenu.
Chukueni kifo chake kama chimbuko la ufufuko kwa taifa lenu. Yale ambayo hakuweza kuyafanya akiwa hai, akawaachisha kupigana, kutokana na kuona sadaka hiyo aliyoitoa. Sikilizane, mpatane kati yenu, mkubaliane. Kwa Watanzania sina wasiwasi. Jana vijana katika kumpokea walipita wakiimba katikati yetu na nini, katika msafara mzima wanatuambia amani itadumu, amani itadumu. Walikuwa na ujumbe huu, walikuwa na mengine, mwalimu tunakushukuru kwa yote, lakini daima walirudia amani itadumu nchini kwetu. Hiyo ndiyo sala yangu, hiyo ndiyo dua yangu, ndiyo tumaini yangu, hiyo ndiyo tegemeo la kwangu, kwamba amani ya Tanzania haitakufa na Mwalimu, lakini kutokana na kifo chake cha kujitoa, sisi sote tuimarike na kukomaa zaidi, kama vile Yesu mwenyewe alipokuwa ulimwenguni alikuwa anategeshewa na mitego mingi na kutukanwa na nini, na mwisho akapigwa na mpaka akauawa. Tunashukuru Mwenyezi kwamba Mwalimu hakuuawa, lakini kifo inabaki ni kifo na maana yake inabaki ni ile ile, kwamba kutokana na kwamba yale ambayo hakuweza kuyatekeleza akiwa hai yatekeleke kwa nguvu zaidi, kutokana na ukweli kwamba ameunganika na Mwenyezi, ameunganika na Kristo.
Kwa kuwa kiongozi huyu mwili wake umelazwa kaburini Februari 28, 2026, yako mambo mengi yamefanywa na kiongozi huyu na siye Wakristo wa Tanzania, ikiwamo Kristo kuweza kufikia maeneo yote ambayo hayakuweza kufikiwa awali. Na kazi hii siyo ya Kanisa Katoliki la Tanzania tu, bali kanisa zima la ulimwenguni kote, maana kwa sasa huyu Kristo Yesu mfufuka anatajwa kila kona ya Tanzania. Kwa hakika Februari 28, 2026 Tanzania imeuweka kaburini mwili wa kardinali wa pili mzalendo ukitanguliwa na marehemu Laurian Kardinali Rugambwa ambaye na yeye aliliongoza jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tunapomalizia kumzika Kardinali Pengo, huku mafanikio kadhaa yakitajwa, MwanaKwetu anaona lipo jambo moja ambalo kanisa la Tanzania hatujalifanyia kazi vizuri, nalo ni hakuna uwekezaji mkubwa wa kuwatambua Wakristo walioishi maisha ya utakatifu. Na kwa hakika ukitazama michakato ambayo imefanywa ni ya wale waliokuwa watawa au watu maarufu ambao wanatambulika kwa haraka. Swali ni je, kanisa la Tanzania kwa nini hatufanyi uwekezaji wa kuwatambua wale Wakristo wa kawaida ambao maisha yao yanaweza kuigwa na Wakristo wengine kama tukiyafuatilia maisha yao? Kwa hakika ukisema hakuna Wakristo walionyesha uhodari katika maisha yao ya kuyaishi na kuwa kioo kwa wengine, hilo litakuwa sio kweli. Wapo wengi, lakini je, jambo hili limetiliwa maanani? Kwa hakika uwekezaji mkubwa wa ufunguzi wa majimbo mapya, parokia mpya, vigango vipya, jumuiya mpya zinafanyika na kuongeza idadi ya Wakristo. Majengo makubwa makubwa ya shule, hospitali na miradi kadhaa ya kijamii ikijengwa. Swali linalobaki, je, tunawatambua ndugu zetu katika maisha yetu wanaoishi walionyesha uhodari wa maisha yao kulingana na imani yetu? Au hoja ni zile zile kama za MwanaKwetu anavyodai kuwa kwa bajeti ya MwanaKwetu kwa mambo mengi ya mwezi Januari, Februari, Machi, ikiwamo malipo ya karo za watoto, miezi huwa migumu kidogo kwa wazazi wenye watoto. Hivyo ni miezi ambayo Watanzania wengi wanawekeza katika malipo ya karo na sio kitu kingine. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa MwanaKwetu. Kwa hiyo MwanaKwetu alikuwa na bajeti ya kuwa Dar es Salaam kufika huko kwa njia ya basi na sio ndege au chombo kingine chochote, ambapo nauli ya basi ilikuwa kama shilingi 100,000 ya Kitanzania sawa na dola 40 za Marekani kwa mwaka wa 2026. Hivyo basi MwanaKwetu japokuwa alitamani kumzika Polycarp Kardinali Pengo, MwanaKwetu alishindwa. Kama uwekezaji huu wa kuwatambua ndugu zetu hao utafanyika vizuri, utasaidia mno waamini kuweza kujifunza kwa karibu maisha ya ndugu zao walioishi katika ardhi yao katika nyakati tofauti. Maana kujifunza kwa mtu aliyeishi mbali na ardhi yako, utamaduni tofauti kidogo, inakuwa vigumu, japokuwa lazima ujifunze, maana hakuna namna. Kujifunza kwa mtu aliyeishi katika utamaduni wako, changamoto zako, eneo lako, akila chakula cha aina yako, unaona namna anavyojitahidi kulikabili jambo na kulishinda kama ilivyokuwa kwa wale mashahidi wa Uganda, inajenga ujirani na wewe.
Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliomjalia. Tunakushukuru kwa kutupatia zawadi hiyo hapa Tanzania. Tunakuomba sasa umjalie uzima wa milele pamoja nawe mbinguni. Ee Bwana. Tunaiombea familia yake yote wakati huu mgumu wa kuondokewa na mpenzi wao, wapate nguvu, saburi na neema za kustahimili uchungu huo, na wakae na amani na upendo aliyowaachia. Ee Bwana. Tunawaombea waganga na wauguzi wote waliomtibu hasa siku za mwisho, na marafiki wote walioshiriki katika mahangaiko ya kumtunza, na wote waliokusanyika kumwombea, waonje upendo wako na hekima yako katika maisha yao. Ee Bwana.
Baba Mwenyezi, mwanao alidhihirishia kwamba yeye yupo pale walipo wawili watatu kwa jina lake. Basi sisi tupo wengi na tumekusanyika kwa jina lake. Tunaamini kwamba Kristo yupo hapa hapa kati yetu kuyafikisha kwako maombi yetu ya kumkabidhi mpendwa wetu aishi kwako milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa hakika sasa Tanzania tumezika makardinali wawili, huku Tanzania tukiwa hatuna mtakatifu zaidi ya yule Mzee Kiwanuka ambaye mchakato wake ulifanyika Uganda. MwAnA kWeTu kwa bahati nzuri aliwafahamu kwa karibu Lauriani Kardinali Rugambwa na hata Polycarp Kardinali Pengo. Kwa hiyo katika makala haya MwAnA kWeTu aliamua kuiweka tafakari yake katika makala haya ili nduguze katika imani waisome, wasikilize wakati wakimsindikiza kaburini Polycarp Kardinali Pengo.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Wetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika sisi Wakristo wa Tanzania tutafakari katika hili, kama ni uwekezaji ufanyike katika kuwatambua ndugu zetu hawa katika imani. Najua tutaendelea kutegemea kujifunza mengi katika watakatifu wa maeneo mengine. Huko muda mwingine hata kuyatamka majina inakuwa kazi. Hilo sio kosa, lakini kutofanya mchakato wa waamini wetu hadi kufikia utakatifu ni kosa kubwa. Tutakuwa kama MwAnA kWeTu alivyotegemea Wakristo wa parokia zilizoanzishwa na parokia Mbagala kwenda kumzika Kardinali Pengo. Kwa hakika na kweli kabisa, kanisa lina watakatifu wengi na mengi ya kujifunza katika maisha yao, lakini ni vizuri kuwa na watakatifu wa nyakati zetu, maeneo yetu, ujirani nasi, na hata ukiyasoma au kuyasimulia maisha yao, kama ni mama basi unamuona namna anavyolea watoto wake wakati mumewe haeleweki, mumewe kamtelekeza, huku akiendelea kushika imani yake. Kama ni baba, unamuona namna anavyoishi huku akipambana na maisha ya kuitunza familia yake, namna anavyoanguka kisha anasimama kutatua changamoto za ndoa yake kila siku inayokwenda kwa Mungu.
Bwana awe nanyi. Mungu amempa mwanadamu uzima kwa wema wake mkuu. Amewapa matumaini ya kufufuka kwa wale wanaosadiki ufufuko wa mwanae. Tunamwomba Mungu wa rehema zote awabariki. Nasi tulio hai ametujalia msamaha wa dhambi zetu. Awaweke na marehemu wote mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashuke na kukaa nanyi daima. Tumtukuze Bwana.
MwAnA kWeTu upo Kumbuka, japokuwa kanisa la Tanzania tumezika makardinali wawili, lakini hili hatujalifanyia kazi. MwAnA kweTu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Katika amani, nitalala usingizi, iwe unijaliaye kukaa salama. Ee Mungu haki yangu uniitikie, uniitikie nikuitapo. Ee Mungu haki yangu uniitikie, uniitikie nikuitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza sala yangu. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza sala yangu. Uisikilize sala yangu niombapo, niombapo. Ee Mfalme wangu na mwanga wangu. Ee Mungu haki yangu uniitikie, uniitikie nikuitapo. Ee Mungu haki yangu uniitikie, uniitikie nikuitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza sala yangu. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza sala yangu. Nishangilie, nizifurahie fadhili zako Bwana, kwa kuwa umeyaona mateso yangu. Ee Mungu haki yangu uniitikie, uniitikie nikuitapo. Ee Mungu haki yangu uniitikie, uniitikie nikuitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza sala